And President William Ruto ended his Central Kenya tour, where he had camped for the last 3 days, launching development projects and assuring the residents of his administration's commitment to revive Kenya's economy. The head of state was in the company of other leaders from the Mount Kenya region who pledged to support the affordable housing bill. Clement Masombo with that report.
President William Ruto ended his 3 days development tour in central Kenya on Friday after launching and commissioning various projects in the region.
Huyu Riggy G, si namna hiyo? Mnajua Deputy President wa Kenya.
On Friday, the head of state started by launching the construction of 1,000 housing units in Nyeri's Blue Valley, where he said the project seeks to address unemployment among the youth.
Wacha niwaambie maneno watu wa Nyeri. Unajua Kenya saa hizi tunatumia bilioni 500 kuagiza chakula kila mwaka. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kuagiza chakula kutoka nje? Ati tunanunua mahindi, tunanunua ngano, tunanunua sukari, tunanunua mchele, tunanunua edible oil kutoka wakulima ya watu wengine. Tumesema mambo ya kuagiza chakula kutoka nje tutasimamisha.
Other leaders accompanying the president gave assurance that the affordable housing bill would sail through the National Assembly and the Senate.
Wote wamekubali housing itawasaidia wapate ajira. Tuendelee tusiendelee? Tukae kwa site, mwe site, tuikale site.
Tumepewa nyumba 320 za affordable housing. Tetu haikuwa na jiji kubwa, lakini sasa tunajua kwamba pale Wamagana itakuwa town kubwa kwa sababu ya affordable housing. That tutasupport hii bill ya housing kwa sababu inapea vijana kazi, na sio hapa tu kwa site peke yake, lakini pia the multiplier effect ya the housing project.
Deputy President Rigathi Gachagua, who was also in the company of President William Ruto, assured the president of the support from Mount Kenya region, saying the region will support his re-election bid come 2027. The DP dismissed talks of a regional political party.
Sisi watu ya eneo hili tulipata hasara kubwa hapo mbeleni kabla hatujaerefuka. Siku ile tulikuwa tunagawana, na ndio nimesema ile maongeo ilikuwa hapo awali, ati watu ya Murang'a, watu ya Nyeri, watu ya Kiambu, watu ya Nyandarua, hiyo maneno hatutaki. Sisi tunataka tuungane kama Mlima Kenya nyuma ya rais wetu William Samoei Ruto. Chama yetu ni UD, chama yetu ni si tuko hapo, si rais ndio mkubwa wa UDA, si mimi ni mdogo wake.
Later, the president proceeded to Mathira constituency, where he commissioned the Ihwagi water project. His tour in Central ended with the commissioning of the Rwabura irrigation project in Gatundu, Kiambu County. Clement Masombo, KTN News, Nyeri County.
And the government has launched a major crackdown on illicit brew countrywide. Interior CS Professor Kithure Kindiki.